Mradi wa ujenzi wa makao ya taifa ya watoto umetekelezwa kwa ushirikiano kati ya serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na shirika la Abbott Fund Tanzania. Makao haya yenye eneo la ukubwa wa ekari 40 yamejengwa katika eneo la Kikombo kwenye kiwanja namba 366 Kitalu DG kilichopo katika kijiji cha Kikombo Mnadani, kata ya Kikombo, wilaya ya Dodoma. Makao haya yapo umbali wa kilomita 26 kutoka jiji la Dodoma, kilomita 11 kutoka Ihumwa na kilomita 5 kutoka mji mpya wa serikali Mtumba. Ndugu wanahabari, ujenzi wa makao ya watoto Kikombo utawezesha serikali kutatua changamoto zilizokuwa zinajitokeza katika makao ya taifa ya awali kule Kurasini, ambapo makao hayo yalikuwa yanakabiliwa na changamoto ya ufinyu wa eneo na kusababisha shughuli za michezo kwa watoto, bustani na ufugaji na shughuli nyingine za ujasiriamali kwa ajili ya kuingiza kipato na kuboresha lishe ya afya kutofanyika ipasavyo. Aidha, ujenzi wa makao ya watoto Kikombo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa kimkakati wa kuwatambua, kuwatengamanisha na kuwaunganisha na familia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Vile vile mpango huu ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa watoto wanaotunzwa kwenye makao waandaliwe mapema kadri inavyowezekana ili kuwaunganisha katika familia zao au za kambo au za kuwasili ili kuwawekea msingi wa maisha bora ya baadaye. Kwamba swala sio tu wakae kwenye makao muda mrefu, lazima wakishakaa pale wakiimarika warejeshwe kwenye makazi ya kawaida, ama kwa kuwasili, ama mama wa kambo ambaye ameandaliwa vizuri na ana moyo huo, ama familia zao, ili watoto hawa waweze kukua kwenye misingi mingine ya ukuaji wa watoto wengine, wasije wakawa wageni kwenye masuala.